Na wahudumu wa TukTuk kutoka kaunti ya Kiambu walisitisha huduma za usafiri kwa kufunga barabara ya Kiambu ili kuonyesha ghadhabu zao kutokana na kutoweka kwa mmoja wao kwa njia tatanishi. Wahudumu hao wanadai kuwa baada ya Samuel Mumo kuwabeba abiria watatu, gari lake lilipatikana kwenye shamba la kahawa likiwa na matone ya damu. Mwanahabari Frida Okachi na taarifa hii kwa kina.
Katika barabara ya Kiambu, wahudumu wa TukTuk walizua kizaazaa na kusitisha huduma za usafiri kwa kufunga barabara hii, wakitaka idara ya usalama kumtafuta mwenzao aliyetekwa nyara. Inadaiwa kuwa mhudumu huyo aliwabeba watu waliojifanya abiria na kusababisha kutoweka kwake. Familia yake na wahudumu hao walianza shughuli ya kumsaka kuanzia usiku wa manane na kupata gari lake likiwa limetelekezwa katika shamba la kahawa la Mboi likiwa na matone ya damu.
Nikaulizwa pahali yako na mimi sikuwa najua. Kidogo nikakaakaa kunja kuangalia ngari, nilipata tu damu, sijui yako wapi, nimemtafuta siku yote sijampata.
Mimi nilipigiwa simu nikaambiwa brother in law haonekani nini. Nikaenda kumtafuta, tumemtafuta huku Kamiti Corner ya bai huku, tumemwangalia huku. Sasa hatumpati.
Kizaazaa hicho kilichukua muda wa saa 5, wahudumu hao wakiapa hawatarejea kwenye kazi hadi mwenzao atakapopatikana.
Kutoka sasa sisi tumeshinda tukitafuta Mumo. Tutaki kazi, tunataka Mumo.
Maafisa wa polisi kutoka Kiambu walilazimika kuingilia kati ili kutuliza ghadhabu ya waandamanaji na kufungua barabara hiyo.
Usalama wetu tunauliza serikali iendelee kuongeza, sababu tumekuwa na malalamiko hivi majuzi, kunayo insecurity. Hii sio kesi ya kwanza.
Kufikia sasa, kitengo cha ujasusi kimeanzisha mikakati ya kumsaka mwanaume huyo na wamefanikiwa kupata laini mbili za mawasiliano ambazo zitatoa mwelekeo zaidi.
The more tunafanya haya maneno, tuna interfere na investigation. Inaweza kuwa suspect hapo miongoni mwetu, si ndio? Tunajua mpaka signal mara ya mwisho mahali imepatikana, so let the agency ambayo ina investigate.
Frida Okachi, NTV.